Na mtazamaji, swala la majumba kuporomoka nchini si jambo geni. Visa hivi huwa na athari kwa wapangaji kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini je, ni wangapi humakinika na kufuata taratibu zinazohitajika kwenye ujenzi? Elvis Kosgei amefuatilia kauli hizi na kutuandalia makala yafuatayo.
Aghalabu ni taswira ya kuwatua moyo. Visa vya majumba kuporomoka si jambo geni, wengi wakionekana kutopata funzo licha ya vifo ambavyo vimesababishwa na majanga kama haya. Maeneo kama Huruma na Makongeni yametajwa miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na majanga haya. Kinaya kikuu ni kuwa idadi kuu ya watu katika maeneo haya imefanya wengi kupapia majengo mapya yenye miundo na mapambo ya kuvutia bila kutafakari iwapo yamejengwa kwa kuzingatia kanuni za ujenzi. Kila uchao majengo huchipuza kama uyoga, lakini je, ni taratibu zipi mahususi hutumika kufanikisha majengo kama haya? Kulingana na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi Moses Nyakiongoro, baadhi ya wapangaji huzingatia kodi ya nyumba badala ya ubora wake.
Like now I know the building that collapsed in Huruma. I saw the director of CID saying they will be charged with them with nothing less than criminal negligence.
The various stages of a building construction has different design mixes. For example, is 1-3-6, that is 1 part cement, 3 parts sand, 6 parts concrete.
Kulingana na takwimu za ujenzi nchini, idadi ya wahandisi wanaosanifu majumba tangu mwaka 1934 ni 1501. Idadi kamili ya masorovea ni 1811. Kampuni zinazosanifu majengo ni 333. Hivyo kampuni za masorovea ni 206. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, Nairobi.